Ninawakaribisheni tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, ninawakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Kwa niaba ya watu wote mtakaowaona humu, na waahidi mambo mazuri ya mapochopocho na maanjumati mwanzo mwisho. Wataalamu waliobobea katika nyanja za kiuchumi wamesifia sana hatua ya nchi ya Tanzania kufanikiwa kupandisha pato la taifa kwa asilimia kedekede. Viashiria vya kukua kwa uchumi vinavyoweza kuonekana kwa urahisi ni kama kuongezeka kwa ulaji wa mayonaizi kwenye chipsi mayai. Maana heti hapo awali hii ilikuwa ni bidhaa ya kishua, ila siku hizi unaweza ukagonga mayonaizi hadi kwenye vibanda vya chipsi. Kama kawaida, ripota wetu Godwin Bonde analeta ripoti kutoka kitaani yenye kutia nakshi taarifa yetu. Karibu Bwana Bonde. Naam Bwana Masoko, kama kawaida nimezuru maeneo mengi kujua kama Watanzania wanao mabadiliko yoyote katika maisha yao. Kuna ambao wamenieleza kwamba hawajaona mabadiliko yoyote chanya katika maisha yao, maana kwao hali imezidi kuwa ngumu. Lakini kuna wale ambao walisema wao siku hizi mambo yamewanyookea, kama vile wale ndugu zangu wa Rombo ambao kutokana na kufanya vizuri kiuchumi wamejikuta wakitumia muda wao mwingi kupiga gambe, kufikia hata hatua ya kushindwa kutimiza mahitaji ya ndoa ya wake zao. Lakini kitu kimoja ambacho ni dhahiri ni kwamba dola imepanda sana kwa kila mtu, na hii inaambiwa inasababishwa na watu kupenda kutumia bidhaa za nje, viberiti, nyembe, sabuni, pipi, Big G, ubuyu hadi dodoki. Sasa swali la kujiuliza mpenzi mtazamaji ni je, nini kifanyike ili tuwe na uchumi imara zaidi? Tupe jibu la swali hili ukitumia kurasa zetu za Facebook, yani PilauTV, au Twitter @PilauTV, na tutafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko. Shukrani Bwana Bonde kwa taarifa. Mzee, kwa maoni yako, unadhani Tanzania imeweza kuupiga teke umaskini na changamoto zinginezo, hasa ukizingatia hizi ripoti zinazosifu ukuaji wa kiuchumi nchini?
Sijui umejuaje Bwana Masoko. Hili ni swali muhimu. Hizi ripoti za Benki la Dunia au Shirika la Fedha la Dunia zinaangalia vitu ambazo kwa mtu wa kawaida unaweza usielewe. Mara pato la taifa, kima cha chini, mfumuko wa bei, exchange rate, na kadhalika. Hivi ni viashiria tu. Tukienda kwa mwananchi wa kawaida, tunataka kujua wembe huu ambao mwananchi anatumia kunyoa nywele za kichwani, za kidevuni, kama ni mwanaume
Na mzee wa busara, kabla hujafika mbali, nadhani pointi yako imeshaeleweka. Sio lazima utaje kazi zote za nyembe, watazamaji wanazijua.
Kweli Bwana Masoko. Sasa nikirudi kwenye mada, mwananchi anachojua ni juzi wembe ulikuwa unauzwa shilingi 100, leo anauziwa buku.
Naam, je, unajaribu kusema Watanzania walio wengi hawawezi kumudu maisha?
Bwana Masoko, yani ujue leo mimi nimeongea pointi tupu. Bado hujanielewa. Au kwa sababu ni mimi busara naongea, basi wacha niendelee kusema. Angekuwa mwalimu angesema.
Sasa kama gharama za maisha hizi zinapanda na hakuna njia za kuongeza kipato, mtu anaweza vipi kuyamudu maisha? Ikifika mwisho wa mwezi unakung'uta kung'uta mpaka nguo za ndani, au kama unanunua wembe na gharama ikapanda. Ndipo hapo naposema fulani kanyolewa na chupa. Ndio. Serikali makini inapaswa kushikilia uchumi wa nchi usidorore hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo.
Kwa mfano nchi kama Ugiriki, kwa uchumi unachacha kama maharage.
Asante mzee wa busara kwa uchambuzi huo muhimu. Mtazamaji, tutakuwa tena na mzee hapo kwenye kibaraza. Tunameza mate kidogo, tukirejea Suti ya Brown amekuandalia mapochopocho matamu yatakayonogesha ubwabwa wetu huu. Usibanduke.
Karibu katika sinia ya mapochopocho. Leo tuna mbipu Mluguru Mchenga.
Habari ndugu, we unawabipu watu hata uwajui, halafu unatokea umefunika uso kama jambazi.
Hili la kufunika uso hata Bwana Kangalugalo alishawahi kufanya bungeni. Je, na yeye ni muhuni?
Hivi umetumwa wewe?
Tuliza munkari jamaa, wananchi wanataka kujua. Je, mbona thamani ya shilingi iliporomoka kwa kasi kuliko hata umaarufu wa Mr. Nice?
Kiunguoni mwako. Haka kajamaa kalisanda vipi?
Turejee kwenye mada jamaa.
Mbona una jazba we kijana? Kwani kushuka kwa shilingi ndio kumekufanya ushindwe kununua mafuta ya mgando, so ukaamua uvae hilo dude kichwani? Ni hivi, shilingi haifanyi vibaya, ni kwamba hizi fedha za wenzetu zinafanya vizuri. Ngoja nikupe mfano. Ikicheza leo Simba na Barcelona, Simba wakipigwa 5 aka mkono, hapo ni kwamba Simba wanafanya vibaya? Nataka ujibu.
Ndiyo jamaa, hapo wekundu watakuwa wamechemka mbaya.
Hakuna kitu kama hicho hapo. Kilichofanyika ni kwamba Barcelona wamecheza vizuri, Simba nao wamecheza vizuri, ila Barcelona wamewazidi kete kidogo. Ni mambo ya kawaida.
Bwana Mluguru Mchenga, hapo naona kama umenipiga chenga vile, lakini sawa. Hata wekundu wakifungwa pia si lazima atafutwe mchawi. Je, kwa maoni yako kosa la nani?
Hawa madada wanaoagiza Carolites na mawigi nishawaambia wote waache kuvaa nywele za farasi.
Lakini mzee, mbona serikali inaruhusu uagizwaji wa sukari kutoka nje wakati sisi pia tuna wakulima luku?
We, chai uliokunywa asubuhi unajua sukari yake kama ilitoka Tukuyu?
Hapana jamaa, ila ilikuwa tamu.
Nilijua tu hiyo itakuwa sukari ya Singapore. Wazalishaji wetu hawazalishi vitu vyenye viwango halafu wanauza bei ya juu, na hili ni soko huria. Kwa nini watu wasinunue vitu vya nje? Vimetengenezwa kiwandani kwenye viwanda vya ukweli, so vina viwango.
Nimekusoma, lakini jukumu la kuhakikisha kuna viwanda kama hivyo unavyoongelea ni la nani? Haya, jamaa katoweka bwana, kalikwepa hilo swali. Mpenzi mtazamaji, nikuulize wewe, je, ni vitu gani unavyotumia kwenye maisha ya kila siku ambavyo vimeagizwa kutoka nje za nchi? Nidondoshe maoni yako katika kurasa zangu za Facebook na Twitter.
Shukrani Suti ya Brown kwa mapochopocho hayo. Kama kawaida, tutaanza na wewe Jembe. Je, unafikiri ukuaji wa uchumi kama inavyoripotiwa na taasisi mbalimbali umebadilisha vipi maisha yako wewe kama Mtanzania mwenye kipato cha chini?
Sasa sikiliza kaka mkubwa Masoko, acha dharau. Mi wakishua wewe. Sisi makamanda huwa hatuyumbishwi. Sisi ubunifu ndo kazi yetu.
Tumekaa geto pale, hatuna tabango. Mafundi sie, madalali sie, dola hata ipande vipi mwana, sisi tuko kamili, tunakomaa. Oi oi, uongo. Afu sisi makamanda watu wa kunogoshieti, sijui kunogoshieti, mtaijua wenyewe. Mixa zetu kupangua pangua bei, mfano t-shirt wezi amini ilinitoka buku 2 jelo tu mwana. Sawa, ukienda kusagula sagula mtoto mzuri kama wewe, kama mzee wa busara usi anapigwa tu. Ushansoma kama mtu anapokea milioni 10 na anaweza nunua vitu kuntu za duka, haimaanishi yeye ni mzalendo kushinda makamanda ambao tunakula buku 2 kwa siku, halafu tunajipanga vile vile na tunapiga viwalo vya ukweli. Hebu ncheki kwanza. Dada Kipele, je, ni kweli kwamba kuna nafasi kubwa kwa wananchi kutumia ubunifu wao ili kujikimu kimaisha licha ya kufanya vibaya kwa uchumi?
Nyo, hakuna kitu. Ubunifu gani? Mtu ambaye amekimbia shule form 4 anaweza kuleta ubunifu gani zaidi ya kuibia watu side mirror za magari? Ndio ubunifu huo? Sisi tuliosoma masters za Oxford ndio tunaweza kuleta ubunifu utakaokuwa na matokeo chanya kwenye uchumi. Turudi kwenye msingi wa tatizo. Uchumi unaendeshwaje? Serikali ina sehemu ipi? Sisi wasomi tuna sehemu ipi? Na nikisema sisi wasomi simaanishi nyie kina Jembe na mzee. Namaanisha kizazi cha diaspora, watu wa Twitter na Facebook na Instagram.
Jembe, najua unatamani kumjibu dada Kipele, lakini tuliza munkari. Watoto wa mjini wanakwambia tuliza ball. Tumpe nafasi mzee wa busara asije akasusa na kusepa kama wiki ile.
Umasikini utazidi tu kama hawa vijana kama Jembe wanafikiri ujanja ni kutafuta vitu vya bei chini badala ya kwenda kwenye mzizi wa swala lenyewe. Kama bei zinapanda, nini chanzo? Na tunaibana vipi serikali kuhakikisha inaweka mipango madhubuti ya kiuchumi kuhakikisha uchumi hauyumbi? Kama ni vitu kuntu, si hata mimi navaa. Kwani wewe unaonaje hii kofia na hiki kijamba koti? Haki ya Mungu.
Zee zima linavaa midosho la kuchumpala nkupala.
Mdosho gani? Hiki kitu kuntu, kitu sumu. Naomba niwakilishe tena kapointi kangu kwa kusema rafiki yangu mwalimu angekuwepo hapa angesema
Unapofika mwaka wa uchaguzi duniani kote, nchi yoyote ile duniani, ni nafasi kwa wananchi kujiangalia, kujitathmini, kujichunguza ili kuangalia mema na mabaya katika maisha yao, ili kutengeneza matakwa, matarajio na matumaini, lengo likiwa ni kujenga misingi mizuri ya kuwatathmini wagombea katika uchaguzi huo. Maana kama wewe una chumvi nyingi na mgombea amefocus kwenye kuahidi chumvi, unaweza kupata miemko. Sasa hapa watoto wa mjini na watu elewane, miemko na maanisha miemko ya kisiasa. Ukakaa unashangilia, ukasahau kabisa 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 kwamba shida yako kubwa ni unavaa suruali yenye kiraka. Tena una bonge la kiraka, unaivaa hivyo hivyo kwa sababu huna kipato cha kukuwezesha kununua vitu kuntu. Kuntu. Tunaona iko kijamba koti. Kitu kuntu, kitu sumu.
Hili zee nao limeanza kujishaua siku hizi. Mwalimu gani huyo aseme hivyo?
Na jamaa Jembe, unataka kubadili msimamo? Oi, amna cha kubadili hapa, misimamo kama Babu Mugabe. Bongo hii kama huwezi kuishi kishua, rudi bushi, ukalime, ukacheze na nyani, mapoli kibao. Thank you babu. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki kuntu. Kumbuka mjadala wetu huu utaendelea kwenye mtandao kama kawaida. Tutumie maoni yako kwenye kurasa zetu za Facebook PilauTV na Twitter @PilauTV.